Hakuna kitu ambacho utataka ukidownload, ukivute, ambacho hakipo kwenye mfumo wa Android au wa nini. Kwa lugha nyingine, mfumo ule umekutangulia wewe kufika kabla ya wewe kuutumia. Kuna vitu vyenyewe vinajiuliza up to now, tarehe 20 na ngapi? 20. Mbona sipo kwa muhusika? Na wewe muhusika unasema God, I'm here. That's why it is very important to understand time. Mungu wakati anaachilia grace ya time, understanding of time kwa kina Zakaria, Mungu alikuwa anajua about the power of time. Kuna saa kwenye simu, sijajua simu nyingine, lakini kuna simu ninayotumia mimi, kuna saa yenyewe inakwambia ya kwamba ni upgrade. Sasa mimi nilikuwa na tabia sifuatilii hivyo vitu. Najua ni kupiga na kupokea, andika message basi. Kuna siku simu yangu ikazima. Kwa hiyo nikafikiri simu siku zake za kuishi duniani zimeisha. Ndio kwenye fagia fagia nashika simu ime. Sasa naanza kusema hivi. Nikamuuliza mtu akaniambia, ngoja mtu aje akusaidie. Ndio alipokuja akaniambia, Pastor, hii simu ilikuwa update. Kwa ngoja niondoke nayo, lakini kuna possibility kubwa ya kupoteza kila kitu ambacho kipo. Nikaelewa, nimeshindwa ku understand about time, juu ya muda kwenye kifaa ninachokitumia. Most of you, kuna vitu vingi ambavyo ulishindwa kuelewa about the time, ni muda gani wa kuupdate software yako ya kiroho. Let me tell you something. Mfano, Mungu anaweza akasema, mbona unielewi? Mbona unielewi? Mungu anaamua kuachilia ukiwa unaanza kusema, Pastor, pray for me. Nasikia ukiwa sijui naye anakufa. Kwa hiyo kila Mungu akikusemesha kitu unaanza naye anakufa. If you fail to understand about the power of time, ukishindwa kuelewa ni muda gani ambao unatakiwa uupdate software yako ya kiroho. Mfano, Mungu akishaelewa ya kwamba umekaa kwenye one level kwa muda mrefu, umekaa kwenye kiwango kimoja kwa muda mrefu, Mungu lazima aachilie something ambacho kitakusababisha uweze ku wake up ili Mungu aweze kureveal utukufu wake kwenye maisha yako. How do you understand time? I'm telling you, ndani yako, inside your heart, inside your spirit. Let me use this word, spirit. Mtu wako wa ndani sometimes hakuelewi hata wewe mwenyewe. Muulize jirani yako, mtu wako ndani anakuelewa wakati wote. Muulize tena jirani yako, mtu wako ndani anakuelewa wakati wote. Muulize tena, mtu wako ndani anakuelewa wakati wote. Kwa sababu the time ambayo you have to be spiritual very busy, no the time ambayo you have a lot of questions. God, why this? Mungu, kwa nini hichi? Mungu, kwa nini hiki hakijafanyika? Mungu, kwa nini hiki hakijafanyika? Mungu, kwa nini hiki hakijatendeka? Kila mmoja wetu ana software yake ya kiroho na haziwezi kufanana. Kuna watu ni mahodari wa kuchapa, wanaweza wakaandika wataangalii. Yaani kuna mtu anakaa anaandika kwa anakuangalia usoni hivi, eh? Sawa, eh? Lakini kile anachokiandika ni lazima kiingize kwenye system alafu akitoe. Listen to me very careful. Lazima akiingize kwenye nini? Kwenye system. Alafu anakuja anafanyaje? Anakitoa. Labda mtu wa IT atuelezee hapa kwamba ninapokuwa naandika kile ninachokiprint out, kile ninachokitoa, nitakitoa kitu ambacho hakiko ndani yangu.
Hapana.
Hem, tuelezee hapo, tupe hiyo concept.
Kwa kawaida utakachokiingiza ndio kitakachotoka. Kwa hiyo huwezi kupata ambacho hujakiingiza. Kwa hiyo kama ukiingiza neno X litatoka X. Sawa sawa na printer.
Ukiingiza neno itatoka.
Neno X itatoka X. X.
Kwa hiyo ukiingiza 10 billion,
That's what you'll get. It's an output.
Okay. Usikae, nataka watu waelewe. You know, my joy ni siku ya kuvuka mwaka.
Ufurahie ukiwa na kitu tangible. Are we in agreement?
Amen.
Ukitupambana tena tunavuka mwaka tujalipa kodi kweli. Alafu kule mwenye nyumba wako ndo kazi twika na kuandikia message kesho unahama. Yaani unasema Mungu wangu baraka gani hili? Tarehe 1 na kuhama kwenye nyumba. Okay, ngoja atoreshe vizuri eh?
Kwa kifupi, utakacho ki input ndio kitakachotoka.
Maana utakachokiingiza ndio kitakachotoka.
Ehe, ndio kitakachotoka. Yes.
Kwa hiyo unapokuwa unaandika habari ya leo, maana yake unapokuwa unatoa ile, unapo print out, unapotoa ile karatasi, ile karatasi itasoma habari ya leo.
Yes. Ya leo. Yes.
Mnaona mpaka hapo? Lakini paka aandike habari ya leo, there is a process. Paka aandike pale kwenye kompyuta au kwenye laptop habari ya nini?
Ya leo.
Kuna nini?
Kuna mchakato.
Yaani kwa lugha nyingine, kwenye simu yako, tuchukue simu yako ndio kompyuta yako. Kuna kitu kishakiandika ukakituma kwa mtu akakisoma, it is very hard kukicancel na kumwambia nimekosea. Kuna kitu kishakituma kwa mtu ni ngumu kufuta ukamwambia nimekikosea, sababu anajua kabisa paka umekiandika, there is a process, kuna mchakato. Sasa huyu ni mtaalamu wa IT, anasema mtu anapokuwa anaandika maandishi yake ili anapoyachapa ili aweze kutoka, ili ayachape, ili kitoke kitu, lazima aandike kile ambacho amekiingiza. Nikakwambia hivi, spiritually kuna process. Hipi? Process iliyopo kiroho, hakuna kitu kinachoandikwa ambacho hakijafikirika, na hakuna ambacho kinafikirika ambacho kimefikirika ambacho within hakuna picha. Kwa sababu siwezi kwenda far kiroho nikapata revelations, funuo, kama sijakutana na critical cases. Naelewa mpaka hapo? Sasa anasema hivi, kwa na mimi ninavyoingiza hiyo critical cases na kuninyima raha, maana yake lazima nikaitafute kwenye software. Kwa na mimi napoenda kwenye ile software ya kiroho, mwenye software ambaye ni Yehova akiniambia print out, ndo nikija hapa nikisema in the mighty name of Jesus, cases zinaondoka.
Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hiyo anachosema mtu wa IT kwenye digital footprint, sawa, kwamba kile ambacho umekiingiza lazima kifanyaje? Kitoke, lazima kifikirike. Sasa katika kufikiri ni lazima pawepo na picture, tunaita power of imagination. Tunaita power of nini? Yaani kwamba tuna picha. Tuna nini? Tuna picha. Sasa ona mambo ya kiroho jinsi yalivyo. Kiroho, kile kinachofikirika ambacho kina picha kwako ndicho ambacho kina nguvu ya kuprovoke, kina nguvu ya kuchochea results. Kina nguvu ya kuchochea nini? Matokeo. Unachokuongezea mtu wa IT? Muulize jirani yako, we digital footprint yako ni nini? Okay. Labda niulize swali. When you come to see me au unaposimama hapa kwenye digital footprint yako, kwa mbinu unapolitazama hivi kwenye digital foot nini print yako una nini? Sababu remind you, at this moment serikali kuu ya mbinguni imeniamini. At this moment nisimame hapa to change the life of someone. Nimeaminika na serikali kuu ya mbinguni. Sawa. Sasa ninapokuja hapa, nini kipo ndani yako? Listen to me. Yaani unaponitazama mimi, kwa lugha nyingine unaona nini? Kwamba I want to teach you something today. Yani when you see a man of God, yani kama mimi nilivyo hivi, mrefu, sawa eh? Si ndio eh? Kwamba nikija nitatembea hivi, nitaenda hivi, sio eh? Lakini kuna cha mno, unaona nini? Leo nataka nikuoneshe kati yako wewe na majibu yako.
Shalom.
You are too close. Yani wewe uko karibu sana na majibu yako, lakini kuyadaka hayo majibu You have to understand something. Karibu ndugu yangu.
Navyokuangalia mtumishi wa Mungu hapo ulipo, mimi nauona uhalisia wa kufikia ile picha nilionayo ndani yangu kupitia kwako, baraka zako nitaenda kuitumikia.
Amen is a good answer. Nafikiri nitawaambia, nitasema no, no, nimesema is a good answer. Bwana Yesu asifiwe. Is a good answer. Mwingine? Wapi? Hapa Kuna ndugu yangu hapa. Baada hapa kuna
Bwana asifiwe. Mimi kuangalia mtumishi wa Mungu, inua majibu yangu.
majibu yako.
Amen.
Sawa, karibu.
Shalom kanisa. Kwa upande wangu ni basically ni kitu gani natamani Mungu anionekanie kwa kupitia mtumishi. So I'll give an example. I see Pastor John as an international figure. Na mimi ndani yangu kama
Unaona mambo hayo? Hallelujah. Yaani akiniona ananiona as an international.
sasa na ndani mwangu, kwa sababu one of my biggest wishes ni kuwa an international figure just like him. Kwa hiyo when I see him, ndani mwangu I feel like I'm going to get an impartation ya being an international figure to him. So
Natoka umeanza kuona mwanangu mambo haya tiki.
mpaka najishtukia.
Ameniandikia testimony. Jana si juzi eh? Nilikujibu au nilisahau? Nilijibu mwishoni baada ya siku kupita. Haya, nitaelezea siku nyingine testimony yangu. Anasema anaponiangalia, wengine wamesema wakiniangalia naona majibu yao. Yeye kaenda specific. Ameenda specific. Amesema akiniangalia ananiona as an international person. Sawa, as an international, yani mtu, nikisema mtu wa kimataifa sio mtu wa mataifa yule hajaokoka, mtu wa maana Kiswahili nacho hichi. Sawa eh? So it means whenever I stand kwake anachokiprint kwenye digital print foot yake ni international, ni international, ni international, ni international. Aya, mnasogea lakini bado. Bado. Mwingine? Twende.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Mimi nikikuona Pastor, ninaona wewe ni representative wa Mungu ambaye kupitia wewe Mungu atasema na mimi. Kupitia wewe Mungu atanifungua, kupitia wewe Mungu atajibu maombi yangu.
Amen. Sasa hii ni kwa any man of God, mtumishi yoyote wa Mungu ambaye unamuona mbele yako. Kuna kitu ambacho you have to understand. Understand about uungu ulioko kwenye nafasi. Mwambie jirani yako hilo jibu. Nani ambaye alikuwa anafikiria hivyo? Nani sema tu ulishindwa kunyosha mkono. Nani alikuwa anafikiria hivyo? Nani alikuwa anafikiria hivyo ukashindwa kunyosha mkono? Amen. Sawa. Sasa I want you to understand something. Ona uungu ulioko, nitakuonyesha mfano wa Biblia. Ona uungu ulioko kwenye nafasi. Like the way when you approach God personally, sawa eh? Sawa eh? Niliwaambia siku moja, there is a God protocol. Mungu anaheshimu protocol. I'm telling you, Mungu anaheshimu protocol kupita kawaida. Ndio maana Kristo alisema ili tuombe chochote ni lazima tupite kwake. Sawa? Maana yake tunapokuwa tunamuaddress Mungu, lazima tuone uungu kwenye nafasi alionayo Kristo Yesu. Usipoona uungu kwenye nafasi ambayo Kristo Yesu yupo, maana yake huwezi kwenda straight mbele za Mungu.
Hauwezi kwenda moja kwa moja mbele za Mungu mpaka uone nafasi ya uungu. Ndio maana kuna siku nilisha kuwafundishaga hapa nikasema kuna kusema kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu na ndani ya jina la Kristo Yesu. Nilisha kufundisha hapa, sio? Kwa hiyo unapoona nafasi ya uungu kwa Kristo Yesu, unapoiona nafasi ya uungu kwa Kristo Yesu, unapoiona nafasi ya uungu katika Kristo Yesu, yoyote anayeiona nafasi ya uungu katika Kristo Yesu, kitu cha kwanza ambacho ataweza kuki-identify katika nafasi ya uungu, atakachoweza kukitambua katika nafasi ya uungu kupitia Kristo Yesu ni power of reconciliation. Kwamba ninapoomba iwe ni ndani ya jina la Yesu au katika jina la Yesu au kwa jina la Yesu, kuna upatanisho ambao ni lazima Mungu anikirimie. Lakini Mungu hawezi kunikirimia upatanisho wa any need, chochote ninachokihitaji. Mungu hawezi kunikirimia upatanisho wake kama nisipotambua nafasi ya kiti cha uungu, uungu ulioko katika nafasi alionayo Kristo Yesu. Ongea na jirani yako. I'm telling you, that's why mnaweza mkaa mko watatu wote mnatumia jina la Yesu, na mwingine jina la Yesu likarespond, na mwingine jina la Yesu lisifanye kazi. Sorry. Mwe jirani yako, wewe Yesu wako unamuonaje? Okay, unapoenda kwa Yesu usipoiona, usipouona uungu, usipoona uungu, usipoona nguvu za Mungu kwenye nafasi ya kiti cha Yesu, ni ngumu Mungu akakusikiliza. That's why watu wanasemaga, mimi I don't go to church, I don't want to listen to any man of God kwa sababu I can sort out my own problems. Naweza kutatua shida zangu binafsi. I'm telling you, utajifungia, utameditate mpaka watakushambulia kwenye kumeditate. God respect protocol. Mungu anaheshimu protocol. Mungu anaheshimu itifaki, taratibu ambazo ameziweka. Taratibu ambazo ameziweka ni lazima muhusika aweze kutambua, kwa sababu usipotambua nafasi ya kiti, nisikilize, serikali ikisema hii ni wizara ya kilimo, wanapoachilia fedha katika wizara ya kilimo, serikali inapokuwa na issue kwa habari ya fedha, mtu wa kwanza ambaye wanamuaddress waziri mwenye wizara husika. Maana yake, kwa sababu gani? Waziri ndo anabeba nafasi ya kiutawala kwa ajili ya kumwakilisha rais. Kwa hiyo waziri kwenye ile wizara, yeye anasimamia maslahi ya rais, kwamba nenda katekeleze 1 2 3. Kwa hiyo fungu la serikali likitengwa kwenye wizara, waziri ndio msimamizi mkuu, pamoja katibu mkuu wa wizara ndio mtendaji mkuu, lakini waziri. Kwa huwezi ukamkuta kwenye wizara afisa ununuzi na ugavi anamwambia waziri hili sitaki linunulike, anaenda kwa mheshimiwa rais. Afisa mnunuzi na ugavi hakuapa kwa Biblia mbele ya mheshimiwa rais, wala hajasaini kwamba amesaini tu mkataba wake wa utumishi kule, lakini huyu waziri ndio ambaye alienda kwenye kuapishwa akaapa. Baada ya hapo akabadilishiwa hata aina ya gari, akaingia kwenye gari iliyoandikwa wizara husika. That is protocol. Kwa huwezi ukaacha huku ukatoka ukasema naenda kumuona mheshimiwa rais atanisikiliza. Mwongea jirani yako. Yaani elewa kuna kakitu kazuri, elewa kuna kakitu kazuri wewe. Hey. Yaani Hatutahitaji dakika 20, I'm telling you. Kuna kakitu kazuri. Mwambie jirani yako kuna kakitu kazuri tunaenda. Mwambie jirani yako kuna kakitu kazuri. Mwambie jirani yako kuna kakitu kazuri. Mwambie jirani yako kuna kakitu kazuri. That's the same way Mungu anaweka watumishi wake. Anawapa maagizo, anawapa maelekezo kwamba when you go kafanye 1 2 3, or once you stand up nita reveal something, wafundishe. Maana yake kuna nafasi Mungu ametuketisha watumishi wake na kuna uungu wake kwenye hiyo nafasi. That's why kuna vitu ambavyo usipojua kanuni hauwezi ukalazimisha vikatokea. Mwambie jirani yako kuna vitu usipojua kanuni ya kiroho hauwezi ukalazimisha vikatokea. Naposema tuko hapa kwa ajili ya kulazimisha matokeo, hauwezi ukalazimisha kitu kama ndani hakuna nini. Jamani, tumefundishwa hapa na mtu wa IT. Eh? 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 Hivi mimi nakuhakikishia Mungu hawezi kukupa milioni 100 kama kuna siku hujawahi kuiwaza na ikakutesa ndani. Milioni 100 haiwezi kuja kwako. Narudia tena, Mungu hawezi akakupa biashara kama ndani yako haujawahi kuwaza biashara. I'm telling you, nothing kinachotokaga out from nowhere. Praise the Lord. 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 You know there's a difference, kuna tofauti ya anaenda kwa waziri akijua hili jambo by any means bila signature ya waziri sitoki. Anavyoenda kumuaddress waziri, anamuaddress akiwa na uhakika solution ya hili jambo liko kwa waziri, either amesign, either hajasign. The time nilidhulumiwa kiwanja, nikaenda wizarani, picha nilokuwa nayo siku hiyo, siondoki ardhi bila kuwa na nini, na kiwanja. Hiyo ndio picha nilokuwa nayo. Kwa hiyo nimefika pale wizarani, nikapaki gari ndani. Na sio kama nilikuwa na gari ya kutisha, nilikuwa na gari sitaje, lakini nilikuwa na gari. Sio kasema pastor anadharau magari. Nilikuwa hivi, kuna gari na nini? Nilikuwa na gari ya kawaida sana tu. Nikafunguliwa, nikapaki. Na nili make sure nimevaa suti. Na niliposhuka pale nikajiweka vizuri namna hii. Nikasema siendi kuchukua namba yoyote. Ninaenda kwenye ofisi ya katibu mkuu na waziri. Na kuhakikishia niliingia mapema.
Saa moja moja, saa mbili, saa mbili mbili kasoro niko pale. Nilitoka saa 7:30 nikiwa na hati. Mama alikuwa anachapa hati, kipindi hiko tunachapa so kama za sasa hivi hizi za digital. Anachapa, mimi niko pembeni pale, nimekunja nne, nasubiria. Nikaondoka nayo. Nini? Nililazimisha, nikapewa kiwanja, alafu nikakabidhiwa na afisa ambaye akanipeleka kwenda kunionesha. Nilivyoenda, nilihana, niliheshimu. Nikamwambia Mheshimiwa Waziri, nafasi yako ni nzito bwana. Ni nafasi pekee ambayo una hapa mbele ya rais. Ukiwa kwenye msafara na bendera yako inawaka bwana. Hii wizara ni nzito. Ardhi hata kibibilia ardhi ni kitu cha kiroho. Unaona eh? Tumaliza hapo nikamwambia kabla sienda akaita, imekwaje? Kama kosa tulifanya sisi kwenye mchoro. Tunampa wapi? Nikapewa. Nikaondoka Wizara ya Ardhi majestically with my results. When you go to God, when you go to God, kama Mungu amemweka mtumishi wake ambaye na huyo mtumishi analitumia jina la Yesu Kristo, na anapolitumia jina la Yesu Kristo anapata access. Kuna mafurushi pale Mungu anaachilia tu kwa kutambua jina la Kristo Yesu. Alafu na Mungu kwenye kiti chake cha enzi anaachilia. Kwa hiyo Mungu anapokupa protocol ya namna hiyo, jukumu lako wewe ni kuhakikisha unaunganisha spirit yako kwenye kulazimisha matokeo ambayo unayahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ongea jirani yako. Hebu nikwambie kitu kimoja. Hivi do you know God is dictator? Eh? Unaelewa hilo? Unaelewa Mungu ni dictator? Eh? Do you understand this? Eh? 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 Na unaelewa kabisa kuna vitu wewe unatakiwa udimandi, sio kuomba. Kuna vitu unatakiwa ufanyaje? Let me tell you something. Watu wa uchumi wanasema no demand, no supply. No demand. Kama hakuna kinachohitajika, hakuna kitakacholetwa. Kile kinachohitajika kwenye uchumi wanasema the more you demand, the more wanafanya supply. Mwambie jirani yako. Kuna kakitu kazuri, kuna kakitu kazuri nataka ukaelewe. No demand, no what? No demand, no what? No demand, no what? No demand, no what? Maana yake kile kunachokifanyaje? Lakini pia lazima uelewe demand yoyote inategemea na season. But hatuwezi tukawa yani jua la saa 7 lile mchana hapo, alafu usimame hapo nje jua linachoma, una kikombe cha kahawa unakunywa. Lazima unywe kahawa ukiwa kwenye nini? Kwenye baridi, si ndio? Ndio huwezi kukuta kipindi kile cha mvua inanyesha kubwa, tunasema ni masika, alafu ukute mtu na boksi lake anauza ice cream. Watumiaji wa ice cream wanafanyaje? Wanapungua au wanakosekanika kabisa. Kwa sababu gani? Majira hayo, season hiyo hairuhusu kabisa kabisa Matumizi hayo. Kwa naposema tumekuja hapa kwa ajili ya kulazimisha matokeo yaweze kutokea, ni lazima uelewe kabisa, the more you demand, kadiri unavyohitaji ndivyo Mungu naye anaachilia. You have to understand this and you have to go back home with your results today. Kwa kipindi kama hiki tuko kwenye Omega. Hiki ni kipindi cha kuhakikisha unafunga mwaka na mambo yako yote ya mwaka huu umefanyaje. Nilikuwa nafundisha somewhere nikawaambia hivi, the reason watu wengi ameshahama nyumba aliyokuwa anakaa miaka na miaka, lakini anaota alihama ile nyumba pasipo kufunga msimu wa kukaa kwenye ile nyumba. Kwa kadri unavyoota kule unajikuta hata hatua za kujenga nyumba yako hamna. Ni sawa na siku uliosoma shule, ulifurahia tu kwamba nimemaliza shule, ore ore shule, unafurahia tu na kugawa daftari kwa watu wasome na mapasti papers. Lakini je, uliinua sadaka ya kufunga ule msimu ya kwamba nimefunga msimu wa form 4, maana yake matokeo yangu yakawe mazuri, kila kitu changu kikanyoke. Talk to a neighbor. Na hakikishia hiki sio kipindi cha kulala masaa 14. Tuko kwenye Omega. Omega ni kipindi very dangerous, sababu ndio kipindi ambacho kuna vitu lazima vipitishwe kwa upya kwa ajili ya kumaliza mwaka. Ndio ni kipindi ambacho kuna vitu vinapitishwa kwa ajili ya mwaka unaoelekea. Last week kwenye Fagia Fagia, Mungu ananiambia ibada usimame karibia na jioni, maana tutakapogonga muda wa jioni kuna kitu nitakifanya. Tuliokuwepo Fagia Fagia ya wiki iliyopita, tunakumbuka Mungu mambo aliyoyafanya. Tulipogonga saa la jioni katikati ya maombi, kuna kitu Mungu alikibadilisha kwetu. Tukajikuta tunaanza kusemesha mwaka wa 2025. You have to understand that is a principle. I'm telling you, hii ni kanuni na haitakuja kubadilika. Mwambie jirani yako, hiyo ndio kanuni, haitakuja kubadilika. Mimi sipingi Januari ufunge, sipingi. Sipingi. Lakini jipunguzie ndoto za kuota mambo ambayo tayari ushayapita kwa kujifunza kufunga msimu na kufungua msimu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utamkuta kiongozi yoyote wa serikali akielewa season yetu ni ipi, kila rais anayekuja au waziri anayekuja anatekeleza ilani chini ya mheshimiwa rais. Ndio mtu atakwambia katika uongozi wangu mimi hili sitalivumilia. Maana yake nini? Anamaanisha nafasi aliyokaa nayo. So maandiko utaona Yohana 18 nafikiri, utakutana na mwanamke yule ambaye alikuwa anaenda kwa nani? Kwa kadhi mdhalimu. Maandiko yanasemaje? Yule mwanamke aliyekuwa anaenda kwa kadhi mdhalimu alikuwa kila siku anaenda kutafuta haki yake. Neno dhalimu ni neno la mtu kuondolewa kwenye nafasi yake pasipo haki. Kwa yule mama alielewa kabisa kwamba hata niende nikalalamike wapi, mwenye kauli ya mwisho ili majibu yangu yaweze kutoka ni huyu kadhi. Kwa haijalishi huyo kadhi watu wanasema hafuati haki, ila mimi nitamfuata huyu huyu kadhi, nitamlazimisha huyu kadhi mpaka atanipa majibu yangu. Biblia inaniambiaje? Biblia inaniambia kadiri mwanamke alivyokuwa anaenda kulazimisha ndivyo yule kadhi alivyokasirika. Listen to me. Mwanamke alikuwa anamfuata kadhi aliyekaa kwenye cheo, cheo ambacho kina kiti, na iko kiti kinawakilisha utawala ndani ya lile eneo. Hujanielewa? Hujanielewa? Ongea jirani yako, labda mtaeleweshana vizuri.
Ni Luka 18.
Luka 18.
Wala sitaji msome, mtasoma kwa muda wenu. Go and lead there. Go and lead there. Utakutana na kitu cha ajabu sana. Huyu mama, listen to me very careful, listen to me very careful, listen to me very careful. Huyu mama alikuwa anaenda kwa kadhi, na huyu kadhi alikuwa ana kivumishi. Kipi? Kwamba katika utendaji wake wa kazi kwenye kile kiti, yeye ni mdhalimu, hafati haki. Ila huyu mama alisema, pamoja na hali yangu nilionayo, pamoja na hali yangu nilionayo, sina mwanasheria wa kunitetea, ila nitahakikisha ninaenda kwa huyu kadhi mdhalimu mpaka kiti alichokalia kitanipa haki yangu. Maandiko yanasema kuna siku huyu kadhi mdhalimu akatoka nje ya nyumba yake, akamwambia mama, chukua majibu yako. Akamtupia yule mama. Hata kama majibu yake alitupiwa, lakini aliondoka na majibu yake. Let me tell you something. Kuna saa ya kuomba na kuna saa ya kulazimisha vitu. Kuna saa ya kuomba na kuna saa ya kudemand your results. We are in Omega anointing. Tupo kwenye upako wa Omega, upako wa kulazimisha vitu kutokea. Tuko kwenye upako wa Omega. Hata kama jina lako ofisini halijawekwa kwenye bonus, tutalazima ulazimishe jina lako liwepo pale. Kuna wakina sie ambao tunajua neema ya Mungu. Kuna saa lazima tumuone Mungu wetu as dictator, ambaye anaenda mahali na kumwambia aliyeshika cha kwako, achia cha mwanangu, toka hapa, cha mwanangu kipite. Na mimi nasema in the mighty name of Jesus, ikiwa kuna vikao waga vinakaliwa, na kwenye vikao ambavyo vinakaliwa kuna ajenda watu waga wanapitisha kwa lazima, na sisi leo tunaenda kupitisha ajenda za lazima. Usisahau, the more you demand, the more Mungu ana supply. Kadri unavyolazimisha ndivyo Mungu anaachilia. Don't worry leo ni tarehe ngapi, wewe angalia una siku 11, siku za kukimbizana. Kila ukiamka asubuhi sema Father, I command hiki kije kwangu. Mungu nalazimisha hiki kije kwangu, nalazimisha hiki kije kwangu, nalazimisha hiki kije kwangu. Mwambie jirani yako, nyanyi, amka amka. Hii ni saa ya kulazimisha mshahara wako. Hii ni saa ya kulazimisha uchumi wako. Hii ni saa ya kulazimisha uponyaji wako. We have to force. We have to force. We have to. I remember in my life, sauti nikiwa vizuri. I remember in my life kwenda form 1. Kwenda form 1. Nilitamani sana kwenda seminari. Nikapita interview ya kwanza. Interview ya pili, mstari ukakatwa. Nafikiri ilikuwa ni spirit of limitation. Yaani wamechagua hawa, alafu kikawaida jina langu lingepita, kuna namba ambao waga wanaichukuaga. Lakini safari hii namba ikapunguzwa. Namba ikafanyaje? Ikapunguzwa. And let me tell you something. Mimi nisingeenda seminari nisingeokoka. Maana niliokoka baada ya kufukuzwa seminari. Umeona hiyo picha hiyo? I'm telling you. Siku naenda kuona majibu, moyo wangu ulilia sana. Nikasema, Father, sina uelewa nilionao huu sasa hivi, sina. Ni Mkristo wa kawaida, Mkatoliki wa kawaida. Nikasema hapa nitakachokuwa nafanya, huyu mkurugenzi wa miito Father Dominic Martin kila Jumatano anakujaga ofisini. Kila Jumatano anapofika na kufungua ofisi yake, nimetulia pale. Nikiingia nimekuja kusalimia mkurugenzi wa miito.
Lakini wito unanitesa. Jina langu pale mlipopitisha mstari ndio jina langu lipo. Nilienda ndani ya mwezi mmoja na nusu. One day, one day wazazi wangu walikata tamaa. Kwa nikatafutiwa shule nyingine ya Makongo. One day, one day, one day akapiga simu akamwambia baba yangu, kesho njoeni pale niwape fomu, na the following day umpeleke seminari Morogoro St. Peters. Let me tell you something. I want today in the mighty name of Jesus Christ uingiwe na roho ya ujasiri inayosema by any means it is necessary. Nataka leo uingiwe na roho ya ujasiri useme kwa namna yoyote, watake wasitake, lazima nipite. Nataka uingiwe na hiyo roho leo. Sitaki mtu wa kushindwa hapa. Sitaki mtu anayesema haiwezekani hapa. I want the spirit. I'm telling you. I'm telling you. Makamasha. Every day nilikuwa naenda. Kila siku naenda. Kila siku naenda. Sichoki kwenda. Every day naenda. Na siku nyingine nikifika nampa paka alternative. Na huyo padre alikuwa anaogopeka. Ni mkali, ni mkali sana. Alikuwa anaogopeka, ndio alikuwa mkurugenzi wa miito. Watu wote kuhusiana na masuala ya wito, diocese hii ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam lazima wapite kwake. Siku moja akaniambia, I have seen people, lakini wewe ni wa tofauti. Nikamwambia I'm still waiting upon the Lord. I'm still, akapiga simu, tukaenda ofisini kwake, akamwambia mzee, nimeshangaa tu kule seminari ya St. Peters wamesema niongeze nafasi ya mtu mmoja. Na mimi nikafikiria huyu John Christopher Sembatwa ambaye kila siku achoki kuja ofisini kwangu. Siku nyingine anakuja namkuta yuko nje pale St. Joseph, anasafisha kanisa, anafagia pale nje. Let me tell you something. Kuna watu wanakuwa, Mungu anaona juhudi zako, Mungu anaona nguvu unayoitumia. Leo lazima tulazimishe vitu. Leo lazima tulazimishe vitu. Leo napoenda kuweka mkono huu wa kikuhani juu yako, ni mkono kwa ajili ya kulazimisha vitu. Ni mkono kwa ajili ya kulazimisha vitu. Maybe naweza nikakugusa kwa sekunde, lakini kuna kitu kinalazimika hapo. Nasema if you need money, lazima tuilazimishe fedha. If you need the new contract, lazima mkataba mpya upite. Kama ni mtaji wa biashara, lazima upite. Let me tell you something. Kuna saa ya kuomba na kuna saa ya kulazimisha vitu. Hapa leo nina upako, nina mamlaka ya kulazimisha vitu viweze kutokea. Siwezi nikaja nikasema print A kama A haipo. Siwezi kurobo sakatara shandara masakatara. Nasema hivi, kuna mahali jina lako lilikataa, lakini tunaenda kulilazimisha, tunaenda kulilazimisha, tunaenda kulilazimisha, tunaenda kulilazimisha. Let me tell you something. Yesu alipofika kwenye kaburi la Lazaro, haumuoni Yesu akiomba Lazaro afufuke. Unamuona Yesu akilazimisha Lazaro atoke. I declare in your life, natabiri juu ya maisha yako, saa ya kulazimisha Lazaro wako atoke imefika sasa. I declare in the mighty name of Jesus. I declare in the mighty name of Jesus. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, saa ya kumwambia Lazaro wako atoke imefika. Tunaenda kulazimisha leo. Hata ninapoongea muda huu, tayari kuna watu matokeo yao yameshalazimishwa huko. Tayari kuna watu matokeo yao yamekwisha lazimishwa. Ninamwamini Mungu wa rehema, lakini namwamini Mungu aliyelazimishaga vitu vitokee. Namwamini Mungu wa kumwomba, lakini namwamini Mungu aliyeweka mamlaka kwa walio hawaamini ili walazimishe vitu kwa ajili ya niaba ya watu wengine. Na kutangazia siku hiyo leo, umekaa nyuma nyuma vya kutosha, umewekwa pembeni vya kutosha. Leo tunalazimisha vitu hapa, leo tunalazimisha vitu hapa. Nasema utashuhudia kabla tujafunga umwaka.
In my life, I have seen this grace. In my life, I have seen this grace. Katikati ya Omega, vitu vinalazimishwa na vinatokea. And I know today, kuna watu ambao they are here ili tu, let me tell you something. Kuna saa watumishi tunapita kwenye mambo ambayo waga hatuelewi kwa nini tunapita, ila Mungu anatupitisha ili tuweke reserve tank isiyoisha. Unajua kuna reserve tank isiyoisha ambayo kwenye tunaita ni chemchemu isiyokauka. Maana yake Mungu anapoweka chemchemu anajua pote maji yataisha, lakini hapa chemchemu italazimisha maji yatoke. Na mimi leo naenda kutumia chemchemu iliyoko ndani yangu to forcing your results, kulazimisha matokeo yako, kulazimisha matokeo yako in the mighty name of Jesus. Mashandarabasa. Shamasa. I'm telling you, ikiwa kuna kitu I don't believe in my life, I don't believe kwenye failure. I don't believe kwenye failure. I don't believe kwenye failure. Na mimi nakwambia hautashindwa in the mighty name of Jesus. Zimebakia siku 11, hautashindwa in the mighty name of Jesus. Nasema hautashindwa in the mighty name of Jesus. Nasema kuna vikao vinaenda kukaliwa kuanzia leo vya kusema kwa nini asipitishwe huyu, kwa nini asifunguliwe huyu, kwa nini mambo yake asiwekwe sawa huyu. Nasema utafunga mwaka kama miaka iliyopita. Hatutamaliza mwaka huu kama siku zilizopita. Na mimi nakwambia hivi, yafaa siku zetu ziseme, yafaa siku zetu zilizobakia ziseme. Na mimi nasema yafaa siku zako zilizosalia ziseme. Na mimi naiambia akaunti yangu na ya kwako, yafaa hela ziongee, yafaa biashara ziongee, yafaa afya ziongee. We are going to force results. Tunaenda kulazimisha matokeo, tunaenda kulazimisha matokeo, tunaenda kulazimisha matokeo. Nina force your results right now. Let me tell you something. Yesterday one of my son akaniambia, Father, in my life sijawahi kupanda ndege, lakini kuna siku ulikuja ukasimama mahali ambako nimekaa, ukasema kuna watu are going to travel na ndege. Akasema leo, yani nafikiri kwa saa tu huko kwao. Akaniambia tomorrow I'm going to see my grandparents. Siendi na barabara, naruka na mwewe. Nikamwambia kila laheri. Akaniambia Father, usiniambie tu kila laheri. It is my first time in my life nimeweza kukusanya hela kwa wakati mmoja, na ninatokea mkoa ambao ticket ni very expensive. Ninaenda. Let me tell you something. Yamkini kwa jirani yako hautakuwa muujiza, ila wewe ambaye tunaulazimisha hapa, wewe utaita ni muujiza, utaita ni muujiza. Nasema hivi, Krismasi ya mwaka huu patachafuka. Nasema hivi, Krismasi ya mwaka huu Yehova atatufurahisha. Tutafunga mwaka kwa kufurahishwa. Nasema hivi, my Jesus, maandiko yananiambia Yesu amefika kwenye kaburi la Lazaro, aombi Lazaro afufuke. Alafu wakati wakina Mariam anamwambia ya kwamba rafiki yako Lazaro amekufa, haumuoni Yesu akiwa na haraka. Kuna vitu ambavyo umesharipoti kwa Mungu kwa muda mrefu na haujawahi kuona Mungu akiwa na haraka. Hujanielewa wewe. My Jesus, I wish mimi ningekuwa ni wewe nimekaa kwenye kiti hapo. Ningekuwa tayari nisha connect my spirit long time ago. Ningekuwa sasa hivi tayari niko kwenye anga lingine. I wish ningekuwa ni wewe kupokea hii package. Biblia inasema ndugu zake na walimwambia rafiki yako amekufa, na hata alipoenda wakamwambia ananuka.
Kuna vitu visanuka kwenye maisha yetu vinatoa harufu. Hata wanaotukaribia wanatukaribia tu kwa sababu hawana jinsi. Kuna vitu vinanuka, hata wanaotusalimia wanatusalimia tu kwa sababu hamna jinsi. Kuna kitu Mungu anakifanya kwako. Hata wanaotukaribia wanatukaribia kwa sababu hawana namna. Hata wanaotukumbatia wanatukumbatia kwa sababu hakuna muda namna. Kwa nini? Kuna harufu inasikika, na harufu ikisikika, na harufu ikisikika, na harufu ikisikika, na hii harufu inaposikika wanaminya pua zao, wanasema huyu kwake haiwezekani, huyu kwake imeisha. Kumbe saa ilikuwa haijafika. Mwanaume wa wanaume alipotambua nafasi ya kiti chake kwenye eneo la uungu, na ndugu zake na Lazaro hawakuitambua nafasi ya Yesu. Waliyetaka Yesu aliye kama wanavolia. Na mimi nasema hivi, Yesu ameona machozi yetu. Kuna watu walitaka Yesu wetu aliye kama sisi tunavolia, kumbe saa ilikuwa haijafika. Biblia yangu inaniambiaje? Biblia inaniambia ya kwamba Yesu alipofika akaambiwa Lazaro ananuka. Wale wale walioweka jiwe akawaambia ondoeni hili jiwe. Na mimi nawaambia waliokuwekea jiwe, hao hao waliondoe hilo jiwe. Ninawaamuru waliondoe hilo jiwe. Nawaamuru waliondoe hilo jiwe. Ninawaamuru waliondoe hilo jiwe. Naliamuru waondoe hilo jiwe. Nawaamuru waliokuwekea jiwe la magonjwa, jiwe la umasikini, jiwe la vitu kuharibika, jiwe la vitu kukwama, they have to remove it. Lazima waliondoe hilo jiwe. Biblia inaniambiaje Pasco? Yesu alipofika kwenye lile eneo akawaambia watoe lile jiwe. Biblia inaniambiaje Nasoni? Yesu akamwita Lazaro, akamlazimisha Lazaro atoke. Kwa lugha ya kawaida, Yesu hakumuomba Lazaro atoke. Yesu alitumia kiti chenye uungu ili Lazaro atoke. Mimi natumia kiti chenye uungu leo. I command Lazaro, come out in the mighty name of Jesus. I command Lazaro, where are you, Lazaro? Where are you, Lazaro? Where are you, Lazaro? Where are you, Lazaro? I command Lazaro to come out in the mighty name of Jesus. I command Lazaro to come out in the mighty name of Jesus. I command Lazaro. Mungu ameniambia katika Omega tuna countable days. Ameniambia katika Omega tuna siku zinazohesabika. Kwa hiyo ni lazima tulazimishe vitu viweze kutoka. Havitatoka kwa sababu wao ndo wametaka vitoke. Vinatoka kwa sababu Mungu anaheshimu itifaki, na itifaki aliyotupa leo ni ipi? Lama shanda rabotaya. Nalazimisha mambo ambayo andaramashandarabata korobosakatara jandaramazaya korobosakataya. Nalazimisha matokeo. Yesu alipofika haumuoni akidiskasi jambo, anapokea taarifa. Ni kweli unanuka, ni kweli ofisi nzima inanuka, ni kweli kwenye biashara unanuka, ni kweli kila kitu kimeharibika. But listen to me my family, listen to me my family, listen to me my family. Ni kweli uchumi wako unanuka, ni kweli umeambiwa mirija ya uzazi haiwezi tena, umeambiwa huwezi kuwa na mtoto tena. Saa ya kusema naomba mtoto Disemba haipo. Ni saa ya kulazimisha vitu viweze kutokea, viweze kutokea. Na waona watu 30 hapa, na waona watu 30 hapa, na waona watu 30 hapa walioko njia panda. Mungu ananiambia release the power and the grace ili hawa watu 30 kabla ya mwaka kuisha, Kabla hajafunga msimu, matokeo yawe tayari. I force your results. Nalazimisha majibu, nalazimisha matokeo. Use the grace I have in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna watu mkono wa Bwana unapolazimisha haya matokeo, unawagusa kwenye migongo yao, wanaguswa kwenye migongo yao, wanaguswa kwenye migongo yao. Warira batara batara, shandara masakatara, shandarabata, korobosakata, rikandaramanda, koramanda rabatakata, teketea basata, kandaramasakataya, korobosakataya, koramanda ramanda, shandaramanda ramanda. Hear me Marango, hear my voice Marango. Nalazimisha matokeo indaramandaya, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo na kwa ajili ya jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, na kwa ajili ya jina la Yesu, nalazimisha hayo matokeo, nalazimisha hayo matokeo, nalazimisha hayo matokeo, nalazimisha hayo matokeo. Yesu alipofika amuone akicompromise, wanampa faili, wanasema kwa mujibu wa siku alizokaa humu ndani anatoa harufu. Kwa mujibu wa siku alizokaa humu ndani rejesho lake ni hili, lazima nyumba yake iuzwe. Kwa mujibu wa hali ilivyo hawezi akavuka. Lakini kumbe Mungu alicheki protocol itifaki, akasema my servant John Sembatwa, just go siku hii ya leo ukalazimishe matokeo yaweze kutokea, maana hii ni saa ya kudemand. I demand on your behalf, I demand on your behalf, I demand on your behalf. Ninaamuru kwa niaba yako, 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 in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho kinahitajika kwako kwenye kipindi hiki cha Omega, you have to go back home with it. Lazima urudi nacho leo. Chochote kinachohitajika, rimamamandoroposa jandaraposa taya jikititititititia tatatatataya tetetetetetitia ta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  tetetetetetetete. My father, my father, jinaramandorobotaya jitititititititi ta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  tetetetetetetete tetetetetetetete Teamanda, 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 to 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 to. Teaba, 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 Tindarama, Dikindindindindindindindindi, Dan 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 dan, Den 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 Nikandarama, Nekendea, Nekeyanda, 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 Te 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 ta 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 Mandarama shakata kata shikiti ti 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 ta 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 te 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 tikapata tikata kapa tikata kapa tikata kapa tikata kapa shata ta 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 te tetea tetetea tetete tete.
Unamwambia Lazaro ananuka. It is true. Wamekaa mbali na wewe kwa sababu wanaona huna vigezo tena. It is true. Roho zao zimekukataa, ila mwilini wanaonesha wako na wewe. Ni kweli roho zao zimekukataa, ila mwilini wanajionyesha wako na wewe. Wamekwisha funga huo mlango kwa muda mrefu, lakini Mungu akakwambia stay there, stay there. Pamoja na kuona nanuka, lakini Mungu amenituma nikuinue, sio kwa kuomba, kwa kulazimisha utoke hapo. I see you are coming out. I see you are coming out. Na kuona unatoka, na kuona unatoka, na kuona unatoka. Faidika na hii neema, faidika na hii neema. You disgrace, you disgrace, you disgrace, you disgrace, you this anointing, you this anointing, you this authority, you this authority. Where is your foreign currency? Where is your foreign currency? Where is your money? Where is your business? Where is your financial channel? Where is your work? Where is your prosperity? Imanda Ramando. I force it, I force it, I force it, I force it, I force it. Father, you know my heart, my Lord. Father, you know my heart. Whenever I see your people struggling, naumia sana. Father, will be my assignment today, Lord, is to forcing results, Lord. To forcing the results, Lord. Kulazimisha matokeo, my Father. And me, Lord, today, I forcing, Lord. I'm forcing, Lord. I'm forcing, Lord. I'm forcing. I'm forcing, my Father. I'm forcing, Lord. I'm forcing. Naenda kwenye nyumba unazokaa. I'm forcing, my Father. Naenda kwenye familia unazotoka, nalazimisha hayo majibu. Ninaenda kwenye mfumo wa familia yako. Ninaenda kwenye mfumo wa familia yako. I forcing it. Nalazimisha. Naenda kwenye familia unayotoka. Nalazimisha kwenye familia unayotoka. Kwenye ardhi unayotoka. Nalazimisha matokeo yako. Na kutoa kwenye kaburi. Na kutoa, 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 na kutoa. In your family, in your family, in your generation, in your generation, in your generation, in your generation. Kwenye kizazi cha kwenu wanajuaga Omega ndio kipindi cha kuhamishwa kwenda kwenye another level. Wanajua Omega ndio kipindi cha matokeo cha kwenda kwenye hatua kubwa. Naenda kwenye mfumo wa familia, kwenye mfumo wa ukoo. Nalazimisha sasa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kwa ajili ya jina la Yesu nalazimisha, kwa ajili ya jina la Yesu nalazimisha, kwa ajili ya jina la Yesu nalazimisha, kwa ajili ya jina, kwa ajili ya jina, kwa ajili ya jina. Kuna watu wananuka na kauli sina hela. Mungu anaiterminate that statement. Mungu anaiterminate that statement. Mungu anaiondoa hiyo kauli sina hela na madeni mengi, sina hela mwisho wa mwaka. Hii kauli naikataa. Hii kauli naiondoa. Naiondoa hii kauli, naiondoa hii kauli. Where is your money? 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 Ziko wapi hela zako? Ziko wapi hela zako? Arabashata. Kuna siku Yesu, wanafunzi wanasema hatuna fedha, tutavukaje hapa tulipo? Nisikilize, we need money Tunapoenda 2025 tunahitaji hela. Tunahitaji hela. Yesu akalazimisha muujiza. Akawaambia nendeni mkavue samaki. Yesu alilazimisha samaki abebe shekeri. Na mimi nalazimisha samaki wako abebe fedha. Nalazimisha samaki wako abebe shekeri. Hatutafunga mwaka kwa hasara. Hatutakosa fedha. Kama ndaramando robota, nalazimisha samaki wako, namlazimisha samaki wako, namlazimisha samaki wako, namlazimisha samaki wako abebe hela yako, abebe fedha yako, abebe fedha yako, abebe fedha yako, abebe fedha yako. Believe me. Believe me. Before the end of next week, kuna watu Mungu anachipusha hazina zao zilizozikwa. Hazina zao zilizozikwa zinaachilia fedha. System za hela zinafunguka, channel zinafunguka. Lugha sina hela hatuitaki, lugha sina hela haitakuwepo tena. Na iamuru hela yako mashariki kufuate, na iamuru hela yako magharibi kufuate, na iamuru hela yako kaskazini kufuate, na iamuru hela yako kusini kufuate. Imando robo shanda ramando kenda rama mama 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 mama. Fedha, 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 fedha. Jina ramanda ramanda. Fedha, fedha, fedha. Na iamuru fedha ikufuate, na iamuru fedha ikufuate. Imondo robosa. Narudia tena. Wanafunzi wakamwambia Yesu, we don't have money. Hatuwezi kucross the line. Hapa nilipo mbele yangu kuna kitu kimekaa kama mstari. Ninapoenda kuvuka mstari hapa kwenye carpet, ninaona kuna watu 17 wanaenda kuvuka mwaka huu wakifunikwa na utukufu wa baraka za fedha. Kama ndorobo sanda ramana, mimi nalazimisha matokeo ya fedha. Sijui atakavyotenda, ninachojua kinakamilika. Sijui atakavyofanya, ninajua vinaenda kukamilika. Lugha sina hela hatuitaki, lugha hela hazitoshi hatuizitaki. Baba, navuka in the mighty name of Jesus Christ. It is done for you, it is done for you, it is done for you, it is done for you. Go far, nenda mbali zaidi. Receive money, receive money, receive money. Hela zako zinaachiliwa. Nasema vitu vya thamani vitakufuata, vitu vya thamani vitakufuata, vitu vya thamani vitakufuata, vitu vya thamani vitakufuata, dhahabu zitakufuata, vitu vya thamani vitakufuata nje ya kule ulikokuwa unategemea, nje ya kule ulikokuwa unategemea. 2024 vitu vya thamani vitatufuata. 2025 vitu vya thamani vitatufuata. Tunafunga mwaka kwa vitu vya thamani kutufuata, na tunafungua mwaka kwa vitu vya thamani kutufuata. Tunafunga mwaka kwa vitu vya thamani kutufuata, na tunaenda kufungua mwaka kwa vitu vya thamani kutufuata. Muda wa kukaa nyuma umeisha, muda wa kuwa watu wa kawaida umeisha. Wacha Mwenyezi Mungu atuheshimishe kupitia fedha. Wacha Mwenyezi. If you need it, take it, take it, take it. I take it. Huku nyuma, take it, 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 take it. Nenda kasaini mkataba wa kimataifa. Nenda kasaini mkataba wa kimataifa. Kasaini mikataba yote. Nasema nenda. Na kutuma nenda. Nasema nenda. I release you, go. I release you.
I release you, go. Go and sign the deal. Go and sign the deal. Go and sign the deal. Release the Relea, Jiribiria, Terabatara, Jandara Mandoro, Tarabatara, Jandara Bota, Jatara, Teama, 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 Teama. Nilivyovilazimisha vinakuja kwenye uhalisia. I'm telling you, maandiko yanasema wanawake walio mbali watatoka mbali, wataleta utajiri na heshima kwake. Na mimi natamka kuanzia kwangu mpaka kwako, uzao wetu ulio mbali, kuna wema tuliupanda, hata kama wao hawakuuona. Tunafunga mwaka kwa huo wema kutupeleka hatua nyingine, na tunaenda mwaka mwingine kwa huo wema kutufungulia njia nyingine. In the mighty name of Jesus, I open your way, I open your way. Naifungua njia yako, naifungua njia yako, naifungua njia yako. I open your way, I open your way, I open your way. Father, help me, Lord. Father, I don't want to close this year na majibu ya watoto wako. Help me, my Lord, to release what I have. Help me, my Father, to release what I have. Help me, my Lord. Wanaotaka kumiliki ardhi na kulazimisha, nenda na ilazimisha ardhi, na lazimisha prime areas, na lazimisha mahali ambako hata kama akaunti yako haisomi, there is a way, there is a way, there is a way. Nasema there is a way, there is a way. This Sunday, we are going to have a very big Sunday. You're forcing results. This Sunday, we are going to have a very big Sunday. But my prayer today with you, my prayer today with you, kila kinachonuka kwenye maisha yako, unaenda kutokea hapo hapo kwenye eneo ambalo unanuka. Walisikia harufu yetu ya kunuka, wanaenda kusikia harufu yetu ya kuinuka tena. Walisikia harufu yetu ya kupokea mshahara mdogo, wanaenda kuisikia harufu yetu ya kupokea mara saba ya ule mshahara. Walisikia harufu yetu ya kutokuwa na nyumba, wanaenda kuisikia harufu yetu ya kuwa na nyumba. Mnaofanya mema na kujeruhiwa, mnafunga mwaka kwa kulipwa mema na Yehova Mungu aliye hai. Nasikia hii before I drop the microphone. Mzee Yakobo alikuwa mwema sana, ila kuna siku watoto wake walimliza sana. Na wema wa Yakobo kumshonea Yusufu vazi lenye nyota ndio lilisababisha siku ndugu zake na Yusufu wametokea mbele ya Yusufu wakagundua yule ni Yusufu. Swali la kwanza ambalo Yusufu aliuliza, je, baba yangu yuko salama? Wale waliogopa sana. Nisikilize, ninaona ndani ya siku hizi 10 kuanzia sasa, kuna mahali aliyekaa kwenye kiti atauliza, je, John yuko salama? Weka jina lako, weka jina lako, weka jina lako mara tatu.
Weka jina lako mara tatu. Je, John yuko salama mara ya kwanza? John Sembatwa yuko salama mara ya kwanza. Mara ya pili John Sembatwa yuko salama. Mara ya tatu Jojo Rabatara Barara Kendara Mandorobo Zata. Naona umekumbukwa katikati ya mengi. Ninaona umekumbukwa katikati ya magumu. Ninaona umekumbukwa katikati ya mambo yasiyowezekana. Wataulizana, je, uko salama? Oh, umelia kwa muda mrefu. Yakobo alikuwa analilia kanzu yenye damu akifikiri Yusufu amekufa. Kuna mtu anatakiwa akuvushe mahali, hajafa bado, bado yuko hai, anaenda kukuvusha, anaenda kukuvusha, anakuvusha sasa. Inde mandaya, anatuvusha, anatuvusha. It is my prayer today, Lord, wafurahishe watoto wako. It is my prayer, Lord, wafurahishe watoto wako. It is my prayer, my Father, tuburudishe na burudani ambazo tutazifunga tunapovuka mwaka, na nyingine Mungu anatuambia tutaingia nazo mpaka mwaka unaofuata, kwa sababu 25 Bwana apatatosha, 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 apatatosha. Salimia watu 12, waambie tu tumemaliza mwaka hivyo, apatatosha.